Leo tumesaini makubaliano ya ushirikiano na kampuni inaitwa Africapital. Kampuni hii ina jukumu la kuvutia mitaji na kuiweka pamoja kwa ajili ya kuwekeza nchini Tanzania, na kwa sehemu kubwa wamekuwa na mtandao mpana wa kutafuta mitaji duniani pamoja na kuileta nchini kwetu. Na sisi tumeona kwamba kushirikiana nao ni jambo la kimkakati. Sisi tunataka wawekezaji waje, wao wanajua mitandao ya wawekezaji duniani, kwa tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kuwaleta nchini. Lakini huu ni utaratibu ambao tumekuwa tukiujaribu hapa Kituo cha Uwekezaji kwa takriban mwaka mmoja sasa. Hapo awali taasisi za serikali zimekuwa zikifanya makubaliano hasa za masuala ya uwekezaji na taasisi nyenzake. Kwa hiyo mfano sisi hapa Tanzania tuna makubaliano na taasisi ya uwekezaji nchini Kenya, tuna taasisi ya uwekezaji nchini Misri pamoja na nchi nyingine duniani, Malaysia na kwingineko. Kwa hiyo mkishirikiana ninyi kwa ninyi hamfikiri lile lengo mnalolitaka, kwa sababu wote mnaenda kutafuta wawekezaji wale wale wachache walioko duniani. Kwa hiyo tukaamua kujaribu kushirikiana na makampuni ambayo ni binafsi, ambayo yana fursa ya kuwaleta wawekezaji. Kwa mfano, ushirikiano wa kwanza kabisa tuliofanya ulitokana na ushauri wa ubalozi wetu nchini China wa kushirikiana na kampuni kubwa kabisa ya sheria nchini China. Kampuni ile ina wafanyakazi zaidi ya 5,000 na wateja zaidi ya 50,000 nchini China makampuni, na kati yake ni makampuni ambayo yanataka kuja kuwekeza nje ya China. Kwa hiyo kushirikiana nao kunawapa wao urahisi wa kujua sheria, taratibu zetu za uwekezaji Tanzania ili waweze kuwashauri wawekezaji wao. Lakini kwetu sisi ni faida kwamba tayari tuna kampuni moja ambayo mtu yeyote anayeuliza kuhusu fursa za kuwekeza wanaweza akawaambia nendeni kawekezeni Afrika. Kwa kuanzia hapo tumeanza kuangalia baadhi ya nchi za kimkakati ambazo tunaweza tukashirikiana nazo, kampuni ambazo zina mitandao mipana katika hizo nchi ili tuweze kuvutia uwekezaji nchini. Kwa hiyo tulifanya nchini China na sasa hivi leo tunafanya makubaliano na kampuni ya Africapital kwa ajili ya wawekezaji kutoka Uturuki pamoja na nchi za jirani na Uturuki ili mitaji yao iweze kuja nchini Tanzania. Uwekezaji ambao tungependa kupata kutoka nchi ya Uturuki ni takriban dola milioni 100 kila mwaka kutoka nchi hiyo. Ni nchi ambayo ina mtaji mkubwa kama ninavyosema, pia ina mitaji kwenye maeneo ambayo yanaendana na mahitaji ya Tanzania, kwa mahitaji kama teknolojia rahisi za kilimo, mazao ya kuongeza thamani, vitu kama samani za kwenye nyumba ikiwemo vitanda na vitu vya namna hiyo, lakini pia elektroniki za kawaida ikiwemo za majumbani ambazo zenyewe zinaweza zikasaidia, lakini pia teknolojia zinazohusiana na ujenzi. Kwa hiyo katika haya maeneo yote tunatarajia sana kupata mitaji mikubwa kutoka Uturuki. Sekta nyingine mbili za mwisho ambazo ni za muhimu ni sekta ya madawa, ambayo hiyo ina include pia, inajumuisha pia mahospitali, lakini pia sekta ya utalii. Katika haya maeneo ni maeneo ambayo wenzetu wa Uturuki wamepiga sana hatua na tungependa kujifunza kutoka kwao na tungependa makampuni yao yaje yashirikiane na Watanzania ili waweze kuwekeza kwa pamoja.
So these are still new fields in Tanzania, but we are trying to promote those fields to attract both local and foreign investment to the country. And we are working hand in hand with TIC as well as with TPSF, with TanTrade and ZIPA and other government authorities. But this is the first official document which we are signing with the government authority, and which is actually great because it shows you how both TIC and the government approaches to this matter with a proactive approach. So we really appreciate the TIC's involvement with this. We are really glad that government is taking this proactive approach, and we're going to try our best to raise capital for the startups, existing companies, and other Tanzanian projects in Tanzania, especially from abroad. And then we're going to continue our collaboration with TIC as well as with other government entities. Not really. So we can divide this into two for private equity and venture capital. So venture capital is mostly focusing on startups. For startups, again, we don't have any priorities, but because foreign investors are more interested in tech field, so we are looking into tech, fintech, but also agriculture, any online business, any business which is happening in the digital platform.
So those are the areas where the foreign investors are mostly focusing. As for the private equity, there is no limitation. Literally, currently, maybe we have 15 projects. All of them are in different fields, different sectors, from agriculture to FMCGs, from energy to telecommunication. They are all existing in different fields.